Ndugu wa Tanzania wenzangu, nataka nizungumze jambo ambalo kila nikipita naona watu wanasema homa imepanda, joto limepanda, lakini hili ni swala la msingi kwa Watanzania wote ambao ni wazalendo. Swala la kusema homa imepanda, joto limepanda, kwamba kesho mkiingia uwanja wa Taifa kwa sababu tu wewe ni shabiki wa Simba ama wa Yanga. Swala la kwenda kukamata viti, kukamata milango na kuvunja bila kwanza unavunja kwa sababu gani? Hakuna sababu ya mtu kuvunja kiti wala kuvunja mlango. Eti mzuka umepanda. Mzuka ni kitu gani? Si uende ukaombewe. Na wewe unayeuliza kwamba mimi nazungumza kama nani? Mimi si Mtanzania. Sina haki ya kujali mambo ya nchi. Hii nchi ni yetu sote. Acha unaa. Ninapoeleza hivi ni kwa sababu na mimi nina uchungu na taifa hili. Naeleze hivi, wewe nenda uwanja wa Taifa kesho kwa sababu wewe ni shabiki kindrakindraki, mpenzi wa sijui ni Simba, sijui ni Yanga, kwa sababu umefungwa, umefunga, ukaona kwamba namna ya kushangilia ama kuhuzunika ni kuvunja viti. Lakini nakueleze hivi, vunja kiti, kamatwa, pelekwa ndani, ufikiri paro itatoka kilaini namna hiyo. Ni lazima tupambane na watu ambao wanaturudisha nyuma kimaendeleo. Hatuwezi tukawa na taifa ambalo watu wanafanyafanya tu mambo, wanafanyafanya tu mambo. Kwani unakwenda kuvunja kiti? Kiti kimekukosea nini? Kinahusiana nini na huo ushabiki wako? Embu acheni bana. Endeleeni kusema tu kwamba mimi naongea kama nani, lakini nasema mimi si raia wa nchi hii. Na kama ni raia wa nchi hii basi nitasema. Na hata mkisema kwamba anaongea, anaongea, na nitaongea tena na kesho nitaongea tena, kwa sababu huo ni unaa.